Watu wengi wamekuwa wanatafuta udhamini wa elimu ya juu, yani scholarships. Sasa kwa wale ambao wanafahamu, kuna kundi la WhatsApp la scholarships ambalo nilianzisha miaka kadhaa iliyopita. Kundi limekuwa linafanya vizuri, tumekuwa tuna share taarifa nyingi kuhusiana na masuala ya scholarships, mbinu za kuomba, fursa zenyewe tuna share mle ndani. Lakini ni kwamba kama mnavyojua, WhatsApp ina limit ya idadi ya watu wanaoweza kuwepo pale, na limit ile ni ndogo sana. I mean, kwa watu wengine inaweza kuwa ni kubwa, lakini ni ndogo kwa sababu inaingiza watu 256. Sijajua kama inaweza kuzidisha watu 260, 200, 300, haifiki WhatsApp. Sasa kutokana na ugumu ule pale kuwa na watu wachache, watu wengi wameshindwa kupata fursa ya kujiunga katika kundi hili. Kwa kila siku tunaomba bwana, mbona nijiunge katika kundi la scholarship? Hatuwezi, kwa sababu ni kwamba limit imeshafika. Alafu vile vile hatuwezi kuwa na makundi 10 ya WhatsApp yanazungumzia kitu kile kile cha scholarship. Hatuna muda wa kukaa kutuma kitu kile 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 kwenye makundi mengi. Kwa mimi kama mimi nimeondokana kwenye makundi mengi. Kwa hiyo nimeamua kwamba nianzishe kundi moja ambalo ni la Telegram. Telegram kama unavyojua inaruhusu watu wengi sana. Telegram group moja inaruhusu mpaka watu 200,000 members. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuwa na kundi la Telegram la scholarship, nitakuwa na uwezo wa kuwa na watu wengi bila kulimiti watu 256 au watu 300 kama ilivyo kwenye WhatsApp group. Sasa kuna masharti ya kujiunga katika WhatsApp, katika Telegram group. Kitu cha kwanza, lazima uwe unatafuta udhamini wa elimu ya juu sasa hivi au una malengo hayo, ili uweze kujifunza ni mbinu gani tunazozitumia, au kama ni mwanafunzi wa high school, au kama umemaliza high school, kama uko chuo kikuu au umemaliza chuo unafanya kazi, ujiandae namna gani kuvolunteer, kuandaa CV yako, kuhakikisha kwamba unaandaa CV vizuri, kuhakikisha kwamba unaweza kupata matokeo mazuri kama ni mwanafunzi sasa hivi, kujua scholarships zinapatikanaje, zinapatikana katika utaratibu gani, unaombaje. Hivyo vitu vyote vinapatikana katika hii Telegram group. Lakini kumbuka, sharti kubwa la hii Telegram group, kwa sababu linachukua watu wengi kutoka nchi mbalimbali. Kwa hili kundi sio la Watanzania tu au wa Kenya tu wanaojua Kiswahili, ni kundi la kila mtu kutoka bara la Afrika, lakini watu kutoka hata Asia, Latin America wanakuwa katika kundi hili. Kwa lugha itakayotumika katika kundi hili ni lugha ya Kiingereza. Kwa sababu, oh, bwana huu ni ubaguzi. No, I'm sorry. Asitaki kusikia mtu anakuja mle ndani anaweza kuchat kwa Kiswahili. Oh, mambo vipi mshikaji? Hayo mambo tuachane nayo. Unakuja kwenye ile kundi, sharti lugha ni Kiingereza. Lugha inayotumika ni Kiingereza na ni lugha ambayo utakuwa unaongea kwa nidhamu, sio kuanza kutukanana, kubishana mambo bishi kama wote ni waha mle ndani, kuanza kutukanana, kuanza kutoa mambo ya vyama vya siasa. Mle ndani hakuna siasa, hakuna stori za ajabu ajabu, hakuna mambo ya comedy. Ni maswala ya msingi ya udhamini wa elimu ya juu ughaibuni. Kwa kama wewe ni mmoja wa watu wa namna hiyo, una mawazo au unatafuta sasa hivi, jiunge katika kundi hili hapa. Uwe mzazi, hata kama mzazi utafuti, lakini unajua mtoto wako utajua kutafuta, unaweza ukaja kwenye kundi hili ukajifunza ili kuweza kumguide mtoto wako, unamwandaa vipi katika hizi fursa. Akitaka kwenda kusoma Marekani, Canada, Australia, New Zealand, Ulaya, anafanyaje fanyaje? Hivyo vitu vya namna ile pale. Lakini vile vile mle ndani kuna fursa mbalimbali. Kwa mfano kuna vitabu. Kuna kitabu cha Udhamini Ughaibuni niliandika kusema masuala ya scholarships. Kuna hizi resources tunakuwa tunazitumia. True Memoirs of the Scholarship Guy. Ni kitabu hichi hapa kimezungumzia masuala ya scholarship. Lakini nitatoa kitabu hiki hapa bure ambacho ni PhD Scholarships for Africans in the United States. Hichi kitabu japokuwa kinasema mambo ya PhD, lakini mtu anatafuta bachelor degree, masters, procedures zinafanana nyingi. Anatafuta masters, PhD, huyo ni Marekani, huyo ni Ulaya, procedure nyingi zinafanana. Kuna vitu vichache vinatofautiana. Kwa hiyo haimaanishi sababu nimesema PhD basi ni masters au bachelor usitafute humu ndani. Hakikisha kwamba unatumia hizi fursa. Mle ndani kwa ajili ya kuzungumzia bwana scholarship unaombaje, unafuata utaratibu gani? Tutakuwa tunaweka links za specific scholarship bwana, okay, leo Fulbright imetoka, kaombe. Ukiwa na swali hivi statement of purpose nimekosea wapi, tutakusahihisha kwenye kundi hilo. Karibu sana wewe mzazi, karibu sana wewe mfanyakazi, karibu sana wewe mwanafunzi, karibu sana wewe ambaye huna kazi lakini umemaliza chuo, unatafuta kujifunza zaidi, ujisikie unatafuta scholarship au internship baadaye nje ya nchi. Huko ndipo tutakuwa tunajifunza mambo yote. Kwa nahakikisha kwamba wewe ni mmoja wa watu ambao wananufaika. Kwa hiyo hata kama wewe huna nia ya kujiunga katika kundi hili, Huna vigezo au kwamba huna mpango wa kutafuta scholarship, japokuwa una vigezo tayari, una bachelor yako, una masters, una PhD. Share information hii na watu wengine. Watu wengi wa nchi za magharibi, yani ninaposema magharibi namaanisha kwamba watu wa nchi za Ulaya au Marekani wanaendelea kwa sababu kubwa mojawapo kushare information, kushare fursa. Tusiwe kamati ya roho mbaya kwamba wewe unajua kutengeneza maandazi utaki kumwambia jirani yako. Sasa kama unamnyima mtu kutengeneza maandazi, hivi leo hii kuna fursa ya kwenda kusoma, kuna scholarship ya kwenda kusoma Australia, utamshare na mtu? Itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo basi tuhakikishe kabisa kwamba tunatumia hii fursa vizuri, kwamba unapopata hii hapa, share na mtu mwingine, hata kama haikuhusu wewe, utafuti scholarship iko ni nje, umesha darasa la saba, utaki una mpango wa kuendelea, tuma kwa mtu mwingine, bwana, kuna hii fursa, kuna shikaji, wewe angalieni kwa huyu jamaa. Unaona, hilo ndio lengo kubwa. Wakati unamfuata Davido, unamwangalia sijui Diamond, Alikiba, sijui Harmonize, unaangalia ile comedians kwenye YouTube zao, una like video zao, hakikisha kwamba unaenda kwenye YouTube channel yangu ya Kiswahili ni youtube.com/EBM Swahili. Ukitaka channel ya Kiingereza ni youtube.com/EBM Scholars. Angalia pale kuna video nyingi sana. Lakini ukija kwenye Telegram group utajifunza mambo mengi sana. Ukija kwenye Instagram account yangu ambayo ni EBM Signature na EBM Scholars utanipata pale. Ukienda kwenye Twitter ambayo ni Ernest_Makulilo utanipata pale. Kwa utanipata kila sehemu ambapo utajifunza haya mambo ambayo ni ya msingi mno. Sawa, unamfuata Simo Madangote unajifunza mambo mengi kuhusiana na familia yake, lakini hakikisha wewe kama ni mwanafunzi hakikisha kwamba unafuatilia na watu wengine ambao si watu wa udaku, ambao watu wanaweza kuwa na inputs katika maisha yako, kama watu kama sisi na channel nyinginezo ambazo watu wanatoa vitu vya maana kukutoa katika hatua moja kwenda hatua nyingine ya mafanikio. Asante sana, hapa niishie hapa. Kumbuka kusubscribe katika YouTube channel yangu ya EBM Scholars na EBM Swahili ambazo zitaweza kukusaidia wewe katika next level ya maisha yako. Asante sana, asante sana, asante sana. Watu wengi mmekuwa very supportive wa channel yangu. Mungu azidi kuwabariki, lakini naamini kwamba mtazidi kufanikiwa na mtazidi kuendelea vizuri. Asante sana.